We, so ladies and gentlemen, nimeona hapa Nicholas Kioko ameweza kupost Rowena na mamake na hao watoto wengine after kufika home. Sasa my friend, wacha nikuambie, Wakenya wamekasirika. Yaani Wakenya wamekasirika kwa comment section, wanatusi Wambuku mtusi. Wanasema ati huyu mtoto ni mdogo, hafai kuwa anapewa munyonyi, anafaa kuwa ananyonyesha, sijui anga masikio, sijui itafanya nini, sijui ana sijui nguvu za kuvuruta. Hebu niwasomee comments, alafu mtaniambia juu pia mimi naingia hapo next year, nisikuje nikapea watoto wangu chenye. So huyu anasema patia mtoto matiti, bado pumzi zake za kuvuta chupa. Jameni, mwataka kuslay wasichana. He? Haya. Haya. Then kesho tu my baby is admitted. Ajui uzuri wa kunyonya. Hawa ma celebrities shida yao ni ngumu sana. He, nikaa hawataki manyonyozi yanguke. Oh, so mtoto akipewa na chupa matiti huwa hazianguke. Hebu mnichanue pia mimi. Eri ianguke ifike kwa miguu wangu na M-Pesa nyonyo kabisa. Haya, hajafikisha hata mwezi jamani, ni nini anapewa? Huyo mtoto ako na pumzi za kuvuta mnyonyi kweli? Eish. One week ushapea mtoi mnyonyi. Breastfeed the baby bana. Yaani mtoto mdogo mshamweka kwa mnyonyi. Why you cannot breastfeed your baby? Hii mambo ya minyonyi hata kama ni maziwa ya matiti mnaumiza watoto. Hao soldiers mnakataza watoto wataanguka mpaka wafagie chini. Chupa kwa mdomo ya infant aje sasa? Every shortcut has consequences. Mtoto hafai kupewa maji, ni nyonyo tu, juu ataumia tumbo. Nyonyesha mtoto gaki, chupa ni ya nini? He? They feel betrayed, they thought they are only ones. Bora msituite kwa mchango juu hivi mnaumiza mtoto mapavu mkiona. Wambo Ashley, cup and spoon is the best way 'cause infant you can feed your baby very well with just a cup. Only unamwekea tu kwa mdomo kama ameslide kwenye yeye unyonya, and they literally feed well without spilling. Wana mdogo hivyo na mnyonyi really? Haki wasichana mtatuonyesha mambo, kwani matiti ni ya nini? Niliona huko kwingine pia ni mnyonyi. What's the secret behind? Si mtoi anyonyeshwe jamani, why cup milk haki? Kila mtu anyonyeshe mtoto. Hey. Kila mtu munyonyi munyonyi. Hope wanasoma comments. Munyonyi itapea mtoi baridi. It's too early. Munyonyi. Wambo nyonyesha mtoto, munyonyi ni ya nini sasa? Mtoto si anyonye tu mtu usikie vizuri eh? Acheni advice, mtu alee mtoto wake venye anataka. Woye, nyonyesha mtoi hata 3 months. Nyonyesha mtoto wewe. Mnyonyi hapana kwa baby. Congratulations, na kwa nini unamfeed na baby feed? Ashajua munyonyi. You see, when people plan for pregnancies, the child gets so much love from the siblings, But kids are gotten unplanned and in poor environment. Hivyo mnashangaa kuhusu munyonyi, ndio mimi nilishangaa huku kwa Waiguru. Yaani Utaki nyonyozi anguke woye yake. Yaani hamwezi nyonyesha mtoto surely. Oh, unaogopa matiti kuanguka. Mtoto anyonye alafu bwana anyonye nini? Imeenda sisikii poa. Yaani amnyonyeshi mtoto ati mnyonyi. Na nyi wa kujifanya maselebu mwache upuzi wa kucopy whites. Hivi huyu mtoto ako na nguvu ya pumzi ya mnyonyi. Mpee mtoto matiti ama upate kofi. Nyonyesha mtoto. We? Kwa hivyo guys, mtu anafaa kunyonyesha mpaka 3 months. We? Hey. Aya, just breastfeed the baby, wachana na bottle feeding first. Exclusive breastfeeding is crucial for infant health, providing complete nutrition, vital antibodies that boost the immune system and protection against infection like pneumonia and diarrhea, reducing infant mortality. It is also aids maternal recovery postpartum and lowers risk of certain cancers while promoting bonding and potentially improving child development long term. Nyonyesha kwanza please. Yaani tumewacha kunyonyesha watoto matiti, tunawafeed na bottle siku hizi. Why not feed her direct? Hata mkatae kunyonyesha zitaanguka tu, mtoto ni kunyonya. Haunyonyeshi, atasumbuliwa na masikio. Sasa mnataka kupanua mtoto mdogo na hiyo mnyonyi. Kuzaa after 1 year ni kutesa watoto. Peana, peana. Kuna mnyonyi yenu imepotea. People should learn to mind their business. Mtoi wa wiki mnyonyi akiwoye. Una bottle feed mtoto badala umnyonyeshe. Ameanza mnyonyi already. We are almost 6 months na ni nyonyo tu. We? So guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comment section. Is it bad to breastfeed the to bottle feed the baby for the first time ama maybe for the first month? Juu naona watu wengi ni wale wanasema ati huyo mtoto wa kina Kioko anafaa kunyonyeshwa at least 3 months ndio aanze kuintroduciwa hiyo bottle feeding. We, nimeelewa.